Mambo imechemka guys. So kuna hii kifo ya Shalkido, okay? Na guys, mnajua kuwa Oga Obinna yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kukuwa na this guy Shalkido. So watu wengi sana wamemuaccuse pale wakisema ni kafara and whatever. So ukienda pale kwa ile page ya Oga Obinna saizi, Oga the Top, utapata kuwa yeye mwenyewe amepost a note akasema kuwa yeye mwenyewe na mambo ya msaada hataki kamwe, like yani personal, like mimi niende nimwambie Oga Obinna, mamangu ni mgonjwa, babangu ni mgonjwa, oh nataka nini. Yeye mwenyewe amesema mambo ya kusaidia individuals ameachia hapo. Okay? Na kitu ingine amesema yeye asiwahi ulizwa na mtu mbona hakuchanga ama mbona hakusaidia mtu fulani. Amesema hiyo mambo yeye mwenyewe ni ya kwake. Yeye akisikia atasaidia asaidie, akisikia hatasaidia yeye mwenyewe ndio anajua. Amesema msaada tu itakuwa tu peke yake kwa the Oga Obinna Foundation peke yake, hakuna kusaidia mtu tena. Amesema amekapitia, amepata stress, amekuwa questioned na watu wengi, bloggers wako kwa mtandao kila mahali, like wanazungusha jina yake wakisemanga kuwa yeye ndio alimtoa Shalkido kafara. And let me tell you, inaudhi, inaudhi guys. Imagine umesaidia mtu, umesaidia mtu na roho moja, Umemtoa kwa shida ama umaskini, alafu bahati mbaya anajipata pale amepata accident, maybe mguu imevunjika, amepata accident, amekufa kama Shalkido. Alafu wewe mwenye ulitenda wema unabaki ukipigwa mawe, na si mawe tu peke yake, cause guys that is very very painful. Especially niambie saa hizi watoto wake ni watu wenye wako kwa social media, wanaona babake akiambiwa ati alitoa watu wengine kafara. It's very sad. And remember Oga Obinna like ako na watoto wengi anasaidia, ako na watu wengi sana wanamtegemea. So imagine wale watu watakuwa na that fear. Okay? Because sometimes hata unasikianga mambo na wewe mwenyewe unakaa chini unafikiria, hey, na hii kitu yenye watu wanasema ni ukweli. Maybe ukiona kitu, ile kitu maybe inakupush kuona kama ni ukweli ule mtu kweli anafanya ile kitu, hata kama haiko, lakini ukisikia huko sometimes ukikuwa na ile fikra, akili yako inakwambia ai, na maybe huyu mtu anaweza kuwa akifanya hiyo mambo. So achani niwasomee hizi nini, the key points ine. Amesema key point, Oga Obinna is not God capable of helping everyone, obligated to respond to every question for assistance, subject to blackmail, manipulation, or public pressure to give. Okay. Ingine ni responsible for individual life circumstances beyond his voluntary help. Okay. Yeah, so achani watu wangu tuende pale moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone watu wako na nini ya kusema. Kuna mwenye ako hapa kwanza, comment ya kwanza anamwambia you can be kind without cameras. Yeah, unaweza kuwa kind bila cameras, okay? Because sometimes hata watu unajua wana create content. Sisemi yeye alikuwa ana create content, but watu wengine wana create content ndio hata wao wasaidike. Na si vibaya, cause unajua pia wewe utakuwa umetupa time yako ukisaidia ule mtu, maybe utakuwa unatumia wifi yako, utakuwa maybe umetoa pesa ya transport, maybe kwenda kumeet mtu mwenye unataka kusaidia, si vibaya. But watu wengi wanasaidia na wakisaidia watu at the other side pia wao wana gain, okay? Lakini sisemi Oga Obinna ni hivyo, it's an example, okay? So huyu anasema you can be kind without cameras, okay? So anaweza kuwa kind, ni ukweli, lakini ile kukua yake kind haiwezi fikia watu wengi sana kama vyenye saizi ingefika akiwa kwa kamera, cause unajua pia yeye anasaidika na akisaidika pia anapata ile nguvu ya kuendelea. So mwingine anasema sometimes in life you just have to be silent like the vice president of Uganda. He has saved for 40 years silently. Okay. Aha, mwingine anasema you have let your emotion control you, control how make your decision, breathe in deeply. Okay, mwingine anasema sometimes you just have to for the sake of your peace of mind. Yeah, huyo anamwambia manze, you have to quit. You have to say hell no. Hey, hey, hapana. Mwingine anasema act of kindness is a lifelong thing. If you are suspending your act of kindness, then that definitely means a genuine intention were never there since day one. Hey! We! Huyo anasema kama hiyo mambo wewe mwenyewe hutaki, ile kitu inakuanga imetoka kwa roho. Kama umesema umesuspend, that means ile kitu haijatoka kwa roho. Mwingine anasema kindness is one of the fruits of the Holy Spirit, Oga Obinna. No external force can make a genuine person postpone. Na tena anasema for as long as the people you are showing kindness has not disappointed you in any way, do not stop. Shame on the trollers. Okay. Aya, mwingine anasema you can't suspend kindness. It's either you are kind hearted or you are not. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Mwingine anasema and who said kindness should be complained by cameras? Here. Here. Wameanza kufinya mahali nafaa. Kindness should be never be publicized. Yes, yes. Mwingine anasema the problem is doing it for people to clap. When they don't clap, you get mad. Hey, unafanya watu wakufanyie wa clap, and if they don't, whatever is destined to happen in someone's life will manifest with or without Oga Obinna intervention. He is simply an instrument, not the source of anyone's breakthrough or success. Very nice, very nice. Now that you have defined yourself, remember this. You too draw strength and gain from Dem wa Facebook. It was never a loss, but a balance, a mutual racing. This was a dance where both won, each living the lesson and right. Let me tell you guys, hey, hey. Mi nasemanga ya dunia tu italipwa hapa duniani. Unajua Oga Obinna na Dem wa Facebook walikaa chini wakatengeneza kipindi. Na nyinyi pale mmewaamini, yani mmewaamini. Mimi nilikuwa nafanya content nawaambia watu, you know these guys are not in love. Okay? Wana act, they are not in love. Unaweza, you can tell, cause I don't think like Dem wa Facebook angemkubali Oga Obinna na hao watoto wote. Dem wa Facebook wana mtoto na si vibaya, lakini mimi nilikaa chini nikaona hii ilikuwa kuact. And watu, hey, nakwambia kama ningewekwa kwa hiyo group yenye ilikuwa inajita team Oga Obinna na Dem wa Facebook, team baby, team baby wa baby. Hey my friend, wale watu wangeniua. Hungewaambia ukweli. Aya, kuna mwingine hapa anasema just know that you have crossed a door for blessing. Keep cameras off your kindness. The Bible says don't let the left hand know what the right hand gives. You made your life public. Yeah, alimsaidia ukweli, lakini ile kumsaidia alimsaidia ni kuambia tu watu, okay, acheni tumsupport huyu. Pesa mingi si ati zilitoka kwa mkono wake, zile pesa mingi zilitoka kwa mifuko ya Wakenya. So yeye kitu yenye alisaidia nayo ni platform yake na pia ile kuongelesha watu, okay? Na pia yeye hiyo interview, like hiyo interview ya Shalkido, pia yeye alipata pesa cause alilipwa na YouTube. So hata kama alimsaidia, YouTube ilimlipa, okay? Yeah. If Steve Ogana was born to help, this statement is irrelevant. After the storm shall have calmed down.
You'll still find yourself extending a helping hand. Okay. When two poor men meet a rich man house, they become enemies. Why? Hiyo nayo at when two poor men meet a rich man house, they become enemies. Hey, because kila mtu anataka akule. Oga Obinna, always take this in mind, sir. Your left hand should never know what your right hand do. I can see the same haters and bloggers coming to the comment on the act of kindness again. Ni mabloga wagani hao? Did you know that Kibaki and Kindiki are the only name you can... Hiyo ni ya ujinga. I thought you were doing it for your heart though. Those people that are making you like this, walai ni haters. Yes. So mambo ni mengi, wakati ni mchache guys. Mi na stop ya hapo, nawapenda sana. And I'll see you in the next video. Bye bye, much love.